Point ni zaidi ya habari.
Karibu.
Asante. Asalamu alaikum wageni.
Wa alaikum salam.
Usiku wa leo una furaha kubwa sana kwa niaba ya uongozi wa Umra Orphanage Center, nikiwa mimi ni Rahma Juma Kishumba, founder wa Umra Orphanage Center, ima muasisi kwa lugha nyingine. Nasema karibuni sana kampuni ya Emirates. Karibu, wamekuja kututembelea. Asante.
Asante. Haya, sasa tumsikilize mwakilishi kutoka kampuni ya Emirates Aluminium Profile atueleze kile ambacho amekileta hapa na kwa nini wameleta hapa. Karibu Bwana Isa.
Asante, asante sana Ahmed Ally. Mimi naitwa Isa Maeda kutoka Emirates Aluminium Profile. Ni kama ni mwakilishi lakini pia ni mtu ambaye nimeshaonekana mara nyingi kwenye media kama spokesperson wa Emirates. Leo tumekuja hapa katika kituo hichi cha Umra kwa ajili ya sisi tuko kwenye ile wiki au mwezi wa sherehe zetu za miaka 13 ya Emirates Aluminium. Kwa hiyo tukaona ni jambo jema na sisi kuungana na Simba katika kipindi hiki ambacho na wao wako kwenye wiki, ile Simba wiki. Tukajumuisha zile sherehe zetu kwa kuja kuwaona watu wenye mahitaji kama hawa watoto ambao wanaishi hapa, na mama kama alivyoeleza ana watoto karibu 120 ambao wanaishi katika mazingira magumu na wameletwa hapa ili na wao sasa kuzitengeneza zile ndoto zao ili siku moja waje kuwa wafanyakazi wa Simba, waje kuwa wafanyakazi wa Emirates na kampuni zingine ambazo zipo. Kwa hiyo sisi tupo kwenye kilele cha anniversary yetu na tukaona kwamba sherehe zetu sisi tuzimalizie hapa na tushirikiane na wenzetu ambao ni Simba kwenye kusherehekea sherehe hizi. Kwa hiyo jamani, karibuni, na sio sisi tu ambao tumeiguswa na hili, kwa wengine nyinyi waandishi wa habari ama taasisi moja moja inaweza kuja kuona hawa watu ambao wanaishi katika mazingira haya na kuweza kuzifanya ndoto zao ziwe hai.
Asante. Asante Bwana Isa. Sasa tumkaribishe CEO wa Simba naye atoe neno kutoka Simba kulingana na kile ambacho kinaendelea hapa. CEO, karibu.
Asante Ahmed. Kwanza tuwashukuru Emirates Aluminium na Bwana Isa kutukaribisha hapa. Simba tunapenda kufanya kazi na kuwa na partners ambao wanaendeleza jamii kwa namna moja au nyingine, wanagusa jamii. Emirates Aluminium sema lazima waungana na Simba katika Simba Week na waoneshe namna bora ya kuwagusa jamii. Wanafanya shughuli nyingi, but wameamua leo tuwe karibu na jamii, tuwe hapa kwa Umra Orphanage. Tunaelekea kwenye msimu mzito na mgumu, na hizi zote ni baraka na dua za Emirates Aluminium Profile. Na kama Simba tunawashukuru sana kutuendeleza, kutuombea mema tunapoanza msimu mzito na mgumu na tunapomaliza shughuli zetu za Simba Week. Tukisema kwamba Simba ni unstoppable na hatuzuiliki, tunahitaji dua za watu. Ili tuwe unstoppable, we need dua na sala za watu. Na tunashukuru sana Emirates Aluminium Profile kuungana na sisi, na tungependa tuendeleze kile ambacho tunaanza leo. Tutatembelea orphanage kwa ujumla, tutakaa na watoto, na leo umeona baadhi ya vifaa kiwemo pampers, mafuta ya kupikia, unga wa ngano na kadhalika. Tunashukuru sana Emirates Aluminium Profile, na hii ni wito kubwa kwa wadau wengine. Ukipatna na Simba, one of the criteria ya kupatna na Simba kuonesha ile utu na umoja kwenye jamii. Asante sana Emirates Aluminium Profile. Nadhani tuendelee na shughuli ya leo. Shukran. Shukran.
Asante CEO. Tusikie neno la shukurani kutoka kwa Bi Rahma, na baada hapo tuje tu wakabidhi amana yao na shughuli yetu itakuwa imeishia hapo. Bi Rahma.
Asante watazamaji, napenda kutoa shukurani kwa wageni wote ambao wamekuja na kuja kwao wamekuja na vitendea kazi kuanzia sukari, mafuta, Unga wa sembe, unga ngano, mchele na vitendea kazi vyote ambavyo vinatendea kazi ndani ya jamii hii tuliyoibeba. Hivyo basi nasema Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri, awape mafanikio mema wote ambao wametoa mawazo ya kuja kutembelea watoto katika kituo cha Umra Orphanage Center ambacho kinalea watoto 120. Histori fupi kwamba 120 watoto wote wanasoma, hakuna mtoto ambaye yuko ndani, kuanzia primary, chuo kikuu, sekondari na wanaosomea fani. Karibuni sana watazamaji, nafikiri itakuwa ni vizuri wote mkipata muonekano huu, kila mmoja akilibeba kuwa akafanya mfano kama huu, itakuwa vizuri katika jamii hii ambayo yenye mazingira hatarishi na yatima. Asanteni, karibuni.
Asante sana. Asante sana Bi Rahma. Sasa kilichobaki ni kupata picha za makabidhiano kwa zile ambazo tutakuwa tumezichagua. Baada hapo shughuli inakuwa tumemaliza rasmi. Jambo letu fupi tu.
Cha Umra Orphanage Center, kituo cha kulea watoto yatima ambacho kinapatikana Magomeni Mikumi. Ni kukabidhi kile ambacho Wekundu wa Msimbazi Simba wamekuja nacho kwa siku hii ya mtendaji mkuu wa klabu pamoja na mama founder ama mwanzilishi wa kituo pamoja na mwakilishi kutoka kampuni ya Emirates Aluminium ambao ndio wamesimamia kwa ushirikiano na Simba katika kutoa zawadi hii kwa siku hii ya leo, kama ambavyo umeshuhudia na namna ambavyo unaendelea. Ni vitu ambavyo wametoa vingi sana Wekundu wa Msimbazi Simba kwa wao na namna ambavyo wameandaa kwa ushirikiano na kampuni ya Emirates Aluminium. Zoezi linaloendelea ni kama ambavyo unashuhudia ni upigaji wa picha ya kumbukumbu, kwa sababu ni sehemu ya kuonyesha namna gani ambavyo tarehe kama ya leo, kwa maana ya Agasti 8 mwaka 2022, klabu ya soka ya Wekundu wa Msimbazi Simba wamekuja kutoa kile ambacho kimekuwa muhimu na wameona kina saidia jamii kwa siku hii ya leo katika kituo hiki cha Umra Orphanage Center na kile ambacho kinaendelea kama ambavyo unaona.
Mama namaliza na dua.
Dua mama.
Naam, kinachoendelea, mama anataka kutoa dua na baraka kwa msimu unaokuja.
Napenda sana kuomba dua wageni wetu ili waweze kupata mafanikio.
Amin.
Kila wanachohitaji Mwenyezi Mungu akiwapatie. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inna nasaruka imana almustaqima wa fadhlan daima wa nadhra rahmata wa akilan kamila wa ilman nafia wa kalban munawwara wa tawfika ihsan wa sablan jamila wa ajlan adhima wa lisanan zakira wa badanan sabira wa rizqa wasia wa sayan mashkura wa dhanban maghfura wa amra maghfura wa du'a mustajaba wa jannata firdausa rabbi ghafirana wa liwalidina warhamhuma kama rabbayana saghira wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa bariki wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Mungu awabariki kwa kila jambo.